A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu. This woman was popularly known as Rosa. The story goes that she had gone to test herself whether she's positive or not. Apparently, she found herself positive, and we don't know whether this was a case of suicide as a result of finding herself positive, but we are yet to know about it. So stay tuned on that story. It's quite a developing sad story.
My people, nasikia huyu Mrussia hajakuwa Kenya jana ama juzi, amekuwa Kenya for couple of months. Hizi video zake zimeanza tu kutrend juzi, zilitoka Ghana, venye zilivuka boda zikaingia Kenya, zika catch the headlines of the social media platforms. Si mnajua Kenya sisi ndio tunakuanga baba yao social media. That's how history imechipuka. Alafu mnasikia huyo mama mwenye amejinyuria huko Roysambu after kwenda kupimwa akapatikana na ukedi. Women, let's learn from this. Angalia hawa wanaume weupe muwaone kama no go zone. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Imagine unaacha bwana yako kwa nyumba, in a second, next minute unarudi na ugonjwa. Na uko na watoto jamani, utaambia nini watu? Aluta. But women, let's learn. Niliona mpaka kuna mwanamke alijidrive na gari yake mpaka pale jamani. Ulienda kutafuta nini na uko na pesa zako? Ama ulifikiria unaenda kuongezewa? We, aluta, sisi ni macho tu.
Mi nakwambia huyu mlami mtu wangu, huyu mlami kutoka Russia huyu, au mse ni muwecheche.
Hello?
Cheki ukuela amepeleka mlami kwao jo. Kwela akamwoniaje apige masiza zake wote exile.
Very big house.
Kila mtu akanyage kubwa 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 kwa kizidi jo.
Hello?
Sijui Kwela anaona huyu mlami atamtoa block ama ni nini jo.
Yes, thank you.
Yaani kuna mademu akiona mlami washakuwa wet, unakuwa telezi. Alafu unajua most times huyu mlami awaachieni.
Do you have water?
Unaona ana kudhomboza kama amezidi.
Cold water, please.
Manze, yani zile alienda hadi kanisa, wacha kwanza niwaletee hizi video zingine. Alafu ukienda ile side nyingine ya umse, ile channel nyingine, ai ni mwecheche.
Hello, how are you?
Manze cheki makwela. Walami wengine wanaanga kakitu. Kwanza wanajua venye watu ni desperate sana Afrika. Wanakuja kupata pungi za bure jo.
This is your family?
Mimi nakwambia usitake jua.
You so pretty. Not here.
You are.
Mia.
Yeah.
Choosy, yeah? Your name.
Yeah.
Choicy.
Sure. Yeah.
Choicy, it's like my choice.
Yeah.
Okay. Can you help me?
Some of you to like speak English.
Who?
It's not your first language, but you speak, you do so well.
No. Sometimes I try to be.
Yeah.
Let's go.
Yeah. Oh, you're so handsome.
Nani ajui kuela jo? Hey! Cheki huyu mwenye anarombosa. Kama hujui makwela kwa hii mtandao nyinyi, ai wapi jo? Zina kwa ma standards zinakuanga hapo zingine mwecheche wewe. Na kuna kitu wa Russia wanajua yenye sasa sisi mamorio wa Kenya hatujui. Jua Russia wamekuja wamechafua Nairobi wewe. Watu waambie ni nini wanatumia mtu wangu ama ni ndumba jo. Ajui si kawaida. Yaani ni makwela tofauti manze. Niko na videos hapa za makwela 1000 plus na shangarada.
No, I speak English very little.
Usikii machaji na manyonyo, Mrussia ameingia hadi kwa church kubeba kwela jo.
I don't understand. I don't speak English.
Hebu cheki.
What? Sorry. It's my friend. Yes. I don't understand. Speak Russia, please. Russia. Russian language. Russia. Come with me.
Ni mbaya. Alafu kwela sasa ashatekwa, kwela ametekwa sasa. Yaani unatoka kwa church unaenda kudhombodhwa na msee mwenye umepatana naye hiyo siku tu. Buda jao ni mbaya, usitake jua. Cheki huyu mkoro na ni bibi ya mtu manzee ametoka kanisa, cheki.
You look good, very good. What's your name? Oh, thank you. You live here?
Ashaanza kupigishwa kalugha.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going?
Back home. I would like to see you in the evening.
Maybe exchange contact.
What's up?
Ni mbaya. Bibi yenyewe akamuok jo. Cheki inapigishwa burukanga. Piga up burukanga. Buruka, piga up burukanga. Ah! Usitake jua jo. Morio Mrasha aliteka hadi wa mama.
Hello.
Kwanza mama wawili wewe.
How are you? You live here? In this place? I live here 1 minute walk away.
Aliteka hadi wakoro jo.
Tell me please, how I can go to this place, this house?
Mimi nakwambia buda ni mwecheche jana. Ai, hapana. Mimi najua niko tu ati ni makwela hadi wa mama mtu wangu jo.
Drink? You want a cup of coffee? Come with me, okay? I have a coffee.
Kuna ngori, kuna shida mjamaa. Tukiangalia hii society vitu si rahisi.
Cocktail. Maybe ice cream.
Ni poverty ama ni nini? Anu wakoro.
Come with me.
Na tena mlami hajui kuongea English. Lakini anawateka jo. Unajua hii mambo ya kuona timu lami yako na do, sijui nisikia ati mtu anasema sijui wanaume wa Kenya hapa hii nje hapa. Usitake jua. Mimi nakwambia wife yako ati ameenda sokoni kununua nyanya na mashughuli bana jo, na mashuksha.
Place very interesting. Hello. Hello. This place is very, very interesting.
Alafu anatekwa.
How
Nacheki venye anapigishwa Kiswahili hapo hivyo mtu wangu tu ma 1 2 ma 1 2.
much is territory?
Kwani mimi najua sasa sielewi. Kwani ni rahisi aje kuwa ni hivyo? Mimi nikijaribu mtu wangu natemewa mate kwa uso jo.
Mango, bananas. Yeah.
Banana there.
You live here?
No.
In Guapa.
Alafu madam madam anatekwa. Kwanza hapa hivi nikaa madam ndio aliteka huyu mlami sasa yenye mzae wake ameenda wera.
Rent apartment.
Ah, we jua ni mbaya jo, sitaki jua.
Your name? Angela. Oh, nice to meet you.
Angela.
My name is Vyacheslav. Vyacheslav, I'm from Russia.
Anasukwa sasa.
From Russia. Oh, nice to meet you.
How old are you?
Umrashia anatupatia game.
29.
29. Wow, you look like 18.
I look 18.
18.
Really? I guess I'm doing something right.
What are you doing here?
Hakuna talking stage, hakuna.
Yeah, I came to get some stuff.
Come with me.
Where are you going?
I show you one thing.
Oh, okay. I requested a ride. I think I might have to cancel.
I want to show you how I live.
You want to show me?
Yes.
I have to go home now. I'm so tired.
So tired? Tired? Okay.
Achaji uswahili tu.
After I order taxi for you. Okay?
Na kula namfuata.
I ordered boat now.
Alafu anaenda kupanda kitanda jo siku ya kwanza. Yaani unadhombodha na siku ya kwanza.
Natasha.
Hadi ukwela Natasha.
Natasha, hello. How are you?
Venye anakuanga na mapararira hii area.
Good, very good. Come with me.
Ah, mtu wangu jo naye ni mbaya jo. Kuwa ni rada. Cheki, itabidi sijui nime bleach sasa. Mtu anitafutie bleach jo. Kama unajua mtu wa mkorogo tafadhali, kama unajua mtu wa mkorogo tafadhali niunganishe na mtu wa mkorogo. Usikii ukweli alitoka boys wake juu ya huyu Russia. La, ilikuwa tu ni 2 weeks ago ametoka huyu boys jo. Ameenda huyu Mrasha juu ameona hapa hivi anatoka block. Juu pia huyu boys ako kwa DM. Unacheki kwa DM yangu ananiambia, mtu wangu ni mbaya. Na ajui Mrasha tu ni kushika majegi na kumdhombodha alafu yeye azidi jo. Demu cheki amepiga hiyo red mtu wangu, cheki jo. Cheki huyu anavuliwa. Usitake jua. Manze huyu bibi ya mtu jo.
Hello. What is this? What is this?
Lakini huyu Mrasha anaweza kuwa anasambaza ugonjwa fulani msee.
Seriously. Ah, okay.
Juu hai hapana. Cheki hadi kwa supermarket bana.
I like how you look. Okay. You are married? Are you married?
Buda ni mbaya jo.
No? Hmm. I from Russia, but I live here.
Anapigisha hadi madam 360. Alafu ashamteka.
Yeah.
Madamu ametombozwa wewe. Mimi nakwambia usitake jua. Hao Warasia wawili pia wamekemba makwela wewe. Ai, wamewadhombodha vibaya. Hizi video nazipost juu ziko kila mahali jo. Alafu we siwezi post yote. Juu ile mdhombodho yenye ziko pale hivyo mtu wangu.
Вован, Вован, ты готов к третьему? Просто скажи да или нет.
Hebu enda uzione huko juu. We!
Да.